Kwako ikoje? Ni mwanaume wa mwanamke mmoja, una prefer kuwa mwanaume wa wanawake wengi?
Okay, mimi ni mwanaume wa wanawake wengi.
Unapenda wanawake wengi?
Yani ni kijana ambaye natamani niwe na mmoja, lakini Mungu akinipitishia kiumbe chochote basi naona kama kuna namna inahitajika, lakini hakuna kweli mwanaume wa mwanamke mmoja, hakuna kabisa.
Mm. Kweli?
Yaani ukiona hivyo basi ujue jamaa kidogo anataka azingue.
Mm.
Lakini hiyo ndio ipo hivyo.
Kwa hiyo wanaume hamwezi kuwa na mwanamke mmoja kabisa?
Siwezi kabisa.
Mm. Mm. I have to ask kwa sababu wengine mbona wametulia tu na wanawake zao fresh.
Hawajatulia, waongo.
Mm.
Yaani kama una mwanaume anasema ametulia, sema huyo mjanja, ni sio ametulia, sema mjanja.
Mm. Mm.
Anajua kucheza vizuri na huo utulivu wako.
Mm. Kwa mtu ambaye ana mke nyumbani sasa, yani anajua kabisa nina mke nyumbani na mke anajua ndo mke, ajue kabisa mwanaume wake ana wanawake wengine nje, au ni vipi unamaanisha yani?
Mwanaume yoyote, hakuna mwanaume mwenye mwanamke huyu, ila tu ni vile tu anakuwa yeye anajua kucheza vizuri hilo game.
Mm. Mmoja. Mm.
Ukiona mwanaume wako ana wanawake wengi, basi ujue mzembe kwenye game, yani game lake yeye analicheza vibaya, anashindwa ku protect wale watu wengine.
Mm. Mm.
Lakini nikiweza ku protect hapo utaniona mimi mwenyewe mtu wangu, sema hii msiposti.
Yeah.
Mimi mwenyewe mtu wangu anajua yuko peke yake kabisa.
Kweli?
Kwanza yani anasema yani ukianza hizo tabia kama za wanaume wengine kwa kweli nakuacha.
Mm.
Unaona anavyoniambia, lakini najua kabisa mama, ungejua basi tu mama, siwezi kuanza tabia kama za wanaume wengine, mimi niko tofauti nao, na anaamini kabisa.
Mm. Mm. Anaamini. Alafu ukiwa unaongea naye ndo unamwambia mambo.
Namwambia mambo.
Ile mambo imetoka wapi ile ambayo unaongea in the middle of talking unaweka mambo? Mi naipenda.
Okay. Ile mambo bwana ni imekaa kama inabembeleza fulani hivi.
Mm.
Alafu kama inashtua, yani surprise, inakuja kama surprise tu. Mambo ni imekaga kama yani ni kitu kama kinabembeleza hivi.
Mm.
Kwa hiyo nika design, tunajua ili uonekane una akili, make sure cha nyuma unakiweka mbele, mbele nyuma, mtu asikuelewe ndo anaamini hauna akili.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi naweza nikaongea na mtu afu ndo nikamsalimia baada ya kumaliza. Kwa hiyo nikapata content, mbona kama kuna kitu.
Mm.
Yeah.
Lavidavi.